How are you sir, ladies and gentlemen? Karibu sana ndani ya Captain Nyota TV. Mimi naitwa Captain Nyota, niko na K Amani hapa hivi leo tunawakilisha na niko na story ya kuupdate hapa na ni kuhusiana na CHIMAKEKE. Juzi hapa nilikuwa nimekuwekea story ambayo ni audio ilikuwa imevujishwa kuhusiana na bana the way ambavyo mshikaji inasemekana amefulia na anaanza kuomba pesa watu tofauti tofauti. Tulipata audio akiwa amepigiana simu na alikuwa amempigia simu Bujra, lakini tukakosa namna ambavyo tukajua kwamba yani tungejua kwamba ni nani ambaye alivujisha kati ya watu wawili. Sasa bana simu zikawa nyingi sana tukimtafuta CHIMAKEKE, lakini hatimaye leo kidogo tumepata nafasi na tunataka kumpigia simu rasmi hapa aweze kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea. Je, ni kweli mshikaji amefulia sasa hivi yuko wapi, anaishije? Lakini haswa ni kitu gani ambacho kimechangia mpaka yeye akaachana na mamazi wake, kama ulivyosikia kwenye simu akiongea pale akimwambia Bujra kwamba bana oya kule ashaya kanyaga kule vitu kama hivyo nini na nini, mambo yameharibika. Lakini pia kuna exclusive nyingine ambayo sijaipost, lakini ni kwamba kuna jamaa alikuwa anampigia simu CHIMAKEKE akimuomba alipe deni lake. So inamaanisha kwamba mshikaji hakupigia simu mtu mmoja kabisa, sio bana, haina vanga na kufahamisha hii. Lakini bana, before tupige simu hapa, nikufahamisha kwamba tunapata nguvu zaidi kutokea pale Hana Zia Studio Bamburi, ambao wao wanapiga services kibao. Ukitaka nails, dreadlocks bana, makeup, facial, vitu kama hivyo, fika pale Bamburi, Equity SDA shop number 10, au sio bana? Utakuwa unapata mwingi sana pale. CHIMAKEKE toka magetoni ndio logo, vitu kama hivyo, sio expensive shit, god damn it. Simu inaita hapa, sijui kama mshikaji ndo atashika, sijui kwa anga gani hapa. Simu ndo hii hapa inaita mzee baba, haina vanga. Tumemtafuta sana ujue, afu bana bonge la star yuko busy sana, sijui inakuaje, yuko busy kutafuta kuomba hela ama inakuaje? Oe, inakuaje mzee?
Halo, niambie.
Shwari, inakuaje?
Mzuka vipi?
Poa, mbona kama umepoa fulani hivi, kama uamini ama ulishafuta namba, kama mbona hajiuliza nani huyo anapiga?
Niambie mzee baba.
Kama kahawa kwema?
Eh bana, shwari.
Safi bana, pole sana nimekuvamia tena kwenye simu, ni kwa sababu ya pressure sana na uhitaji wa mashabiki kutaka kufahamu ni kitu gani kinaendelea kwa CHIMAKEKE, kwa sababu kuna audio ambayo ilivuja hapa juzi hapa tu kuhusiana na wewe, na ikawa watu wengi hawaamini sana the way ambavyo wanakuona mtandaoni. CHIMAKEKE unaomba hela,
Sasa shida ipo wapi? Kwani wazazi wao hawaombagi hela? Wazazi wao wanadaiwa kote madukani huko vikoba, wamesomeshwa kwa madeni, wanadaiwa hadi nyumba. Sasa kuna tatizo gani mtu akiomba hela?
lakini unajua ulikuwa umetengeneza picha kuonyesha kwamba sasa hivi CHIMAKEKE anaishi maisha mazuri, vitu kama hivyo, lakini pia inaonyesha kwamba uko na expensive life, vitu kama hivyo. Mzee baba, inakuwaje mpaka imefikia unaomba hela? Nini kilitokea haswa?
Mimi naishi maisha mazuri kwa sababu sinaishi kwa madeni. Mimi situmii pesa yangu kula bata. Mimi sina akili, mimi yani nitumie pesa yangu kula bata? Tunakula bata pesa ya madeni, hatuli bata pesa ya kwetu tuna invest. Sasa maisha mazuri, mwanzo mwanamume unakosa vipi kudaiwa wakati madeni suna? Yaani watu wanaendekeza umaskini, ndio maana wadaiwi. Mtu yote anayekopa kopa 2000 ya Kikenya sio 20,000 50,000, huyo ni maskini, ni ombaomba. Unafaa uwe na madeni mtoto wa kiume, dola 1,000, dola 2,000, 3,000 kwenda mbele. Sasa shida iko wapi?
Kwa hiyo inamaanisha sasa hivi una kama taslim ya deni ya pesa ngapi hivi?
Mimi nina madeni mpaka vipochi manya, mpaka wanawake waga na wakopa kipochi manya academy. Mimi ni mtu wa madeni, mimi naishi kwa madeni. Yaani mimi nakula madeni. Mimi sina muda wa kutumia pesa yangu, pesa yangu na invest alafu naishi na madeni. Shida iko wapi kwani?
Sio matatizo, lakini the ambavyo ulikuwa umeshuka na expensive life vitu kama hivyo.
Sasa expensive life rafiki yangu, si nakwambia mimi naishi na mimi na yani mimi kijana nakula bata, jua kwamba natumia pesa ya watu, situmii pesa yangu. Ndo maisha yangu mimi. Mimi sina mimi nitumie pesa yangu kula bata. Takuwa sina akili eti nani anayekula pesa yake rafiki yangu?
Lakini si ulisema, lakini sasa ulikuwa umesema unafanya kazi kule Mambele kule, sijui kama kwamba ndio umesharudi ama inakuwa vipi.
Mimi naishi kwa mikopo.
Ulikuwa umesema unafanya kazi, lakini pia kuna kinyanya ambacho kinakupatia ganji, vitu kama hivyo, inakuwaje?
Mimi nina kinyanya, nina vibibi, nina mashangazi, nina mademu, nina pisi, nina kazi, nina biashara. Sasa shida yako ipo wapi? Wewe najua ni mbea. Ulichokifuata hapa nini? Hebu funguka mzee baba.
Mi nataka kujua tu inakuwaje, like unaomba 20,000 mtu kama Bujra.
Wewe ndo unaitaka kujua au shabiki zako au waambie wenzako unataka kujua?
Ni mashabiki ndugu yangu, kwa sababu sasa audio imeshavuja vitu kama hivyo, ukiomba hela hatutarajii.
Sasa hiyo audio mmepata kutoka kwa nani mwanzo?
Hao ni wambea wetu tu ndo ambao wako ground vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku
Sasa unajuaje kama sio mimi nilivujisha hiyo audio pengine kwa mfano, unajuaje?
hatuwezi tukajua mwisho wa siku tu kwamba tumejua kwamba huu ni Chimakeke anaongea na Bujra vitu kama hivyo mzee.
Wewe yule mshaongea naye?
Tumejaribu kumtafuta lakini kama yuko busy fulani hivi, ni kama mbea hayuko nchini hatuelewi, lakini mwisho wa siku tutapatana naye kwa sababu events ni nyingi sana na yeye huwa anafika huko.
Sasa shida ni nini? Shida ni mimi kumwomba Buji hela, maana sio mtu wa kwanza kumwomba. Maana akija watu wote ambao wananidai hapa rafiki yangu, si mtanitafutia kesi nitafungwa. Maana mimi nina madeni kila kona rafiki yangu. Hadi Ulaya nina madeni.
Kwanza tunavyozungumza uko Dar, uko wapi? Kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba mara uko Dar, Kenya.
Mimi nipo sehemu tu nimejipigilia hapa, nimechili kidogo.
Na kwa wale ambao walikuwa wanachekelea wewe kusema kwamba wakidhania kwamba yani wewe pesa ambazo unatumia ni za kwako wewe mwenyewe, unawajibu nini? Kwa sababu sasa hivi umeshapatia nguvu kwamba yani wewe unaishi na madeni mzee baba.
Bana, mimi kila mtu afanye maisha yake, kila mtu aishi anavyojua. Mimi naamini sana katika kuishi kwa madeni. Yaani mimi ni mdaiwa. Mimi ni mtu ambaye yani nina madeni kila kona. Kama nilivyotangulia kukwambia mimi nadaiwa hadi vipochi manyoya. Sijui unanielewa. Kwa hiyo yani tuishi humo. Mwanamume ni lazima uwe na madeni ndio uwe mwanamume kamili. Yaani ukiona una madeni jua kabisa hujakomaa, wewe bado ni mvulana, bado ni kijana, hujakuwa mwanamume, kwa sababu inamaanisha kwamba hakuna mtu anayeweza kukuamini kukukopesha hela.
Sure.
Yeah, kwa hiyo wajua kwamba mimi naishi kwa madeni alafu fresh tu. Alafu maisha yangu yanaenda vizuri tu. Nakunya zangu Kenya Gademit na piga breakfast na niliu Bongo. Au bwana, mimi nafukuzia jua kutua rafiki yangu. Jua nalifuata kutoka South Coast hadi North Coast Watamu. Napanga safari ya kwenda kuangalia jua kutua, sio kwenda kulichukua, kwenda kuliangalia tu jua linavotua. Mimi sinywi kwa kuchutama rafiki yangu, mimi nakunya kwa kukaa. Expensive shit, gademit, take it or leave it. Maisha kiminimalist, transit. Unanielewa?
Nakuelewa?
Yaani mimi naishi maisha yangu japokuwa kwa madeni, lakini na swap na tap. Sishiki hela.
Sure.
Kwa hiyo kila mtu achague maisha anayotaka kuishi aishi. Maisha ya kula vitumbua ni maisha, maisha ya kuangukia pua maisha, maisha ya kituristi ni maisha. Haya ndio maisha niliyochagua mimi. Kama ni rahisi na wao sio waishi na wasifungwe waishi kama mimi, yani ni wa uraiani wanageuza viwanja ni kituristi, ni wao ni kama wanaweza maisha kiminimalist.
Sure. Sasa mi binafsi najiuliza kutokana na story yako kwamba wewe unaishi kwa madeni. Zile pesa ambazo unatengeneza kutoka kwa biashara zako, zile kazi labda unazifanya ukiwa Ulaya kule, unazifanyia nini?
Mwanzo biashara zangu unazijua? Biashara zangu unazijua?
Sijui, lakini bila shaka kwa the way ambavyo tunakuona bila shaka ni biashara ambazo zinakuingizia hela. Kwa hivyo mimi najiuliza unazifanyaga nini?
Hujawahi taka kujua nafanya biashara gani ndio mjue wengine hamna haki. Hujawahi taka kujua nafanya biashara gani? Mbona uulizi? Mbona unaparuka hapo?
Ndo nitumie mabomu. Tukipiga interview last time ulikuwa unasema kwamba tukitaka kujua kazi ambazo unafanya au ambao unaifanya itabidi tupige risasi, mimi nampiga picha. Sasa hivi sijui utatuma bomu.
Mimi nilikwambia kazi ninayofanya siwezi kukwambia, labda uchague kufa, risasi ya kichwa au ya tako. Lakini nikakwambia mimi ni mwanabiashara. Huja nigusia biashara zangu. Kama uniambia kuhusu biashara ningekuwa nimekwambia. Ni kazi yangu ndio siwezi kukwambia.
Kwa hiyo swali hapo ni je, hizo biashara zote pesa unazifanyia nini kama wewe unaishi kwa madeni ya watu, kukopa watu? Hizo pesa zako ni za nini?
Na ni za kuinvest. Mimi na deal na investments.
Kwenye investment inamaanisha biashara, kuna pesa ambazo zinakuja mwisho wa siku. Unazifanyia nini?
Mimi na invest kwenye biashara, yani pesa yangu inarudi kwenye biashara. Pesa yangu situmii, na invest. Kila pesa inavyoingia nazidi kuboresha biashara zangu. Situmii hata shilingi kutoka kwenye biashara ya kwangu, yote nairudisha kwenye biashara.
Sure. Sawa, haina vanga. Pia kuna video nyingine ilikuwa imevuja ukionekana jamaa fulani hivi akidai pesa zake kwamba yani wewe kama yani ulimkopa lakini inakuwa ni kimbembe sana katika kumrudishia pesa zake, vitu kama hivyo.
Ni vipi kuhusiana na hao watu ambao sasa hivi pia wanajitokeza mitandaoni kuvujisha kwamba wewe?
Kila atakayejitokeza simlipi. Yaani kila atakayejitokeza simlipi. Yaani madeni silipi, bata nakula naishi kituristi, alafu na brand nailinda vizuri tu yatoka magetoni. Na hakuna kitu atakachonifanya. Yaani wajitokeza hapo juu payuke gademi tubwabwaja. Yaani ukibwabwaja tu sikulipi. Na hakuna kitu atakachonifanya.
Na kwa upande wa Bujira alisema ndani ya tarehe 25 vitu kama hivyo atakucheki. Vipi, ndo umekuwa sawa?
Haya, Bujila achana naye, Bujila tushamalizana, hiyo hela yake hata sitaki. Bujila ana hela ya kunipa bana. Bujila mwacha afanye tamthilia, meneja mshikaji wangu yule ana baya la nini. Kaya kama kaamua kuvujisha au kama ni mtu mwingine au vyovyote vile fresh tu, ila Bujila achana naye kabisa. Mimi hata sina shida naye. Bujila hajafikia hatua ya kwamba mimi naye tukosane, ni mambo tu ya kawaida.
Sure.
Ila kwa mtu yote atakayejitokeza ananidai, kaka akijua kwamba hilo deni simlipi.
Sure. Haina vanga wakomai vitu kama hivyo. Kwenye audio tulikuwa tumesikia kwamba ukisema bana ushazinguana na mzungu wako vitu kama hivyo. Unaweza kuthibitisha ni kweli? Je, ushaachana naye? Nini kilitokea? Labda exclusive kwa mashabiki ambao wanakusikiliza.
Mimi bana, sikiliza, hizo ni kamba tu. Hizo ni story mbili tatu za sio wanaharakati. Mimi mke wangu hawezi kuniacha. Akiniacha anakufa, labda mimi nimwache. Ananiacha vipi wakati mimi ndo nimezuia kila kitu? Mimi mke wangu akiniacha ana dedi mzee baba. Anakata moto, pressure, sukari inapanda, anakufa. Ananiacha anaenda kwa nani?
Unahisi kwa sababu gani hawezi akakuacha?
Hawezi. Yaani hawezi kwa sababu mimi ndo kila kitu. Yaani mimi ndo kila kitu. Yaani mke wangu mimi, rafiki yangu, wewe mwenyewe hata ukiongea naye atakwambia mimi mke wangu hawezi kuniacha, atakufa. Nitamzika kesho Mungu mmoja. Na ndio maana mimi hata naogopa kumwacha. Kwa hiyo mama yenu yule ni kwamba tu kapaniki, anataka nirudi zangu Ulaya, ndio maana unamkuta ile mara tafrizi huku mara huku na huku, kwamba ili mradi nirudi Ulaya. Si eti kwamba eti ndio sijui tumeachana, ananiacha anaenda wapi?
Sasa tafute viboys vingine.
Avitoa wapi? Mie na yeye paka kufa. Hakuna yule baba nimemloga vibaya sana. Hakuna sema atakayokwenda.
Kwa hiyo umefanya kumroga ile kumroga kikweli yani.
Mimi nakuroga baba, kwani siri mimi Mwafrika na naacha vipi asili? Mimi naloga na yeye mwenyewe anajua nimemloga na hakuna kitu atakachonifanya. Shampeleka mpaka kwa waganga.
Noma sana.
Sinalinda ndoa yangu mzee na mpenzi langu tulioana, tukaambiana pale paka kifo, kwa shida na kwa raha, till death do us apart. Sasa anaondoka anaenda wapi?
Rudi magetoni.
Na tulikula kiapo. Tulikula kiapo mzee baba. Bwana Nyota, mimi nina issue za kufanya mzee baba. Tushamaliza.
Kitu cha mwisho, kulikuwa na sekeseke juzi kati, sikuelewa kabisa nini kilikuwa kinaendelea kwa sababu ilikuwa ni stories za juu juu kuhusiana na kibonge wa Yesu, vitu kama hivyo. Nilikuwa nasikia tetesi kwamba mshikaji amekamatwa ndani, lakini pia ukawa unahusishwa labda sijui kwamba usaidie katika kumtoa. Nini kilikuwa kinaendelea haswa, labda tuweke wazi kama unafahamu.
Kibonga Yesu ni hizi naniliu hizi issue zao za mtaani, wanakuwa wanasifia samani, wanatishia watu amani. Kwamba huku sijui Likoni mara Kisauni, sijui huku mkiongea kwenye mitandao, sijui kina sijui Afande Chunale, sijui kina nani, msisahau kwamba nyinyi mnaishi huku Likoni. Kwa hiyo walikuwa wanatishia watu amani, ndio maana wakamatwa. Ila kiukweli ni kwamba mimi sikuhusika kabisa katika hilo swala, ila kijana yule anajaribu sana kumsaidia kwamba achane na makundi, abadilike tabia ili aweze kuingia kwenye showbiz, aweze kufanya maisha yake. Na nina mipango vile vile ya kumtoa kimaisha kwa njia moja au nyingine, kwa sababu nimetokea kumtunuku. Ni kijana ambaye ana kitu. Mimi nikimwona mtu ana kitu anapenda sana kuchangia katika kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Kwa vile kijana mimi nipo naye mpaka atoke, ndio maana unakuta nimemmamania sana, ni muda wote waga namuongelea yeye.
Sure.
Ila ni kijana mmoja mzuri sana, hana baya yule kijana kabisa. Ni kwamba tu kuna vitu viwili vitatu anafaa kuviweka sawa, alafu mambo mengine ile anakaa kwenye mstari, sio?
Kwenye video zao namuona pamoja na kina See the Yedede vitu kama hivyo, jamaa akisema kwamba yeye yani huwa wana ni among the people ambao wanakataa kutoka magetoni. Vipi kuhusiana na hawa watu ambao wanakuja live kabisa na kusema kwamba hawataki kutoka magetoni?
Zile ni kiki tu, wanajaribu kutembea na upepo wa tourist, mtalii expensive shit, gademi take it or leave it. Wanajaribu tu kutembea na upepo wa kwangu, ila mimi waga nawakataa. Mimi nimemchagua Kibonge wa Yesu, wale wengine wana force, lakini mimi nimewapotezea.
Oh.
Hata ndio nimemtajia jina leo, mimi wala sina mpango kwa sababu hana hiyo nyota. Yaani tatizo nyota kiufupi. Yaani pale mtu ambaye nilimuona kutoka alipoanza mwenye nyota ni Kibonge wa Yesu.
Sure.
Ndio maana nikaamua kuishi naye. Hao wengine watasubiri. Labda Kibonge Yesu atakuja kuwatoa baadaye, ila Kibonge wa Yesu nataka achane na makundi, afocus na plan yake ya Kibonge wa Yesu, tumsaidie, maana watu wanamkubali, watu wanampenda na tayari kashakuwa famous. Yaani tayari Kibonge wa Yesu ni brand kivyake.
Sure.
Kwa hiyo binafsi yangu ningependa hawa mananilima TikToker wa Kikenya Kenya Mombasa huko wamsupport yule kijana atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio?
Sawa.
Jamani.
Sawa, haina vanga. Baada ya kufanya interview ni kwamba watu wengi walikuwa wanaulizia the way ambavyo wanaweza kupata t-shirt za Toka Magetoni. Ni vipi wanaweza kuzipata right now alafu tuondoke mzee?
Bana, kwa wanaharakati kutoka Magetoni, t-shirt zinapatikana kwenye TikTok bio yangu hapo juu kuna namba ni ya Kenya. Instagram kwenye bio yangu hapo juu kuna namba ambayo ni ya Tanzania. T-shirt zinapatikana kwa Cash Money, Diani, zinapatikana kwa Black Knight Likoni na zinapatikana Sinza Vatican kwa Msafi the Swag hapo na Mixa Kigamboni.
Sure.
Kwa hiyo simu moja tu mwanangu, ile ting tangu na waleta kati kwa steli hiyo.
Sihitaji tu hapa.
Unatumia sehemu yote ile hadi Makatari huko zipo, Madubai zipo, wewe tu.
Sure.
South Africa pia zipo kwa Last Born hapo, sio bwana, maeneo ya Joburg. Na London pia zipo huko, nikirudi nini walete kati. Muda wote ule ukijisikia na kuorganiziwa nazipata.
Sasa kwa wale ambao wana uvivu wa kufika huko TikTok kwenye bio vitu kama hivyo, sihitaji tu hapa moja kwa moja, labda kuna mtu anaicheki labda kwa television hii interview.
Jamani. Mzee baba, movement ni yatoka magetoni, toka kwenye comfort zone. Ukihitaji mzigo utautafuta, utaupata. Yule ambaye hawezi kwenda kwenye bio, shauri yake, take it or leave it mwanangu.
Au sio?
Yani sio biashara mwanzo, hii ni movement. Kwa hiyo kama upo kwenye movement upo, kama upo haupo.
Okay.
Yani kwamba tusiforsiane kwa sababu sisi kwamba ni biashara ninaitegemea. Unajua mimi nategemea biashara gani? Mimi nauza viwembe, nauza vilainishi, nauza chupi za kike, nauza na condom, vifanyio, vitendea kazi. Ndio biashara ninaitegemea. Watu wanidharau, watu wanakojozana sio kingesi, na hakuna watu wanaonyoa papachu hicho kipochi manyoya kama wanawake. Hakuna watu wanaopenda vilainishi kwa sababu watu ndio bikra kila siku za mbele na za nyuma. Watu wanavaa mipira, watu yani biashara inakupeleka mjini kwa sasa hivi ni biashara inahusiana na mazingira nyeti. Na ndio biashara mimi ninafanya ambayo watu wanaidharau kama ya viwembe, chupi, vilainishi na condom, vifanyo vitendea kazi. Kwa hiyo t-shirt ni movement. Mimi sili pesa ya t-shirt. Hii ni pesa ambayo ina support wanaharakati au jeshi kwama. Ya kwa hiyo anahitaji atatafuta na atazipata, sio?
Umeeleweka mzee baba. Labda kama kuna chochote kitu unaweza kuwaambia ambao wanasikiliza right now alafu tuondoke.
Bana, mimi cha kuambia ni kila mtu ana maisha yake ya kuishi. Chagua maisha unataka kuishi, uishi. Haya maisha ni yako ya kuishi. Wewe ndio utakayechagua. Unajipangia njia ya kuishi au jinsi ya kuishi, au utaacha watu wakupangie. Kama ukijua ukiwa na matatizo utakuwa peke yako. Yes. Muda wa raha, muda wa furaha utakuwa na rafiki zako, ila kwenye matatizo utakuwa peke yako. Tuishi humo.
Haina vanga mwanangu, thanks sana for your time.
Toka magetoni ndo logo.
Sawa, lakini pia mimi nataka niongeze deni kwako mzee. Naweza nikakopa?
Mzee baba, labda nikukope. Au kama umeniotea kwa nikupigia nikukope, ujue.
Nikukopeshe ngapi?
Yaani pale basi nilipompigia buji nilikuwa nakuja kwako. Maana nilikuwa na taarifa ushaipata. Ilikuwa nije nikukope wewe mdogo wangu.
Kama ngapi?
Ila so case next time.
Haina vanga basi.
Hapo respect.
Bana, anaitwa Kaka Chima, CHIMAKEKE mwenyewe toka Magetoni CEO, vitu kama hivyo. Anakuambia kwamba anauza chupi, anauza vilainishi, viwembe, yani bidhaa zote ambazo zinahusiana na humu tu. Haina vanga. Niko na Care Amani kutokea Sauti Cast Media, mshikaji anapiga mwingi sana. Nakwambia kwamba twende pale YouTube tukamsupport pia. Channel mpya ni changa, lakini unyama ambao anapiga pale ni kibao sana. Ukimsupport, umenisupport, ukinisupport, umemsupport, vitu kama hivyo pia. Na mwanetu Tizo Media pale. Naona ametulia sana pale. Title za Kiingereza. Haina vanga. Oe. Sana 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 tu. Oe, tupatane baadaye kwenye story nyingine, lakini for now nakuacha hapo, tazame video zingine hapa ndani ya Captain Nyota TV. Out mzee.
Captain Nyota TV. Captain Nyota TV number 1.
Nimezima kiswaswadu nikupigie, maana kitambo tuongee. Mi mzima wa afya mama nikwambie, kila mtu yuko bize, yuko bize, yuko bize.
E bana, this is Tommy D Jones, mpambanaji kutokea 006. Mazee unategea Captain Nyota TV. Unyade ni mwingi sana ikatai mzee baba. Hala.
Ejojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.